Muungano wa mashirika ya vijana na makundi ya wadau kutoka bara Afrika yameunga mkono uwaniaji wa Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Katika taarifa ya pamoja, vijana hao walimpongeza waziri huyo mkuu wa zamani wakimtaja mwenye maono na aliye na tajriba katika utumishi wa umma barani Afrika. Kulingana na vijana hao, tajriba ya Raila katika wadhifa wa mwakilishi wa Muungano wa Afrika kuhusu ustawi wa miundo msingi yanamweka katika nafasi nzuri ya kushughulikia changamoto zinazokabili bara hili, hususan ajenda ya Muungano wa Afrika ya mwaka 2063. Raila alipata uungwaji mkono na vijana kutoka mataifa 15 ya Afrika yakiwemo Sierra Leone, Kenya, Uganda, Nigeria, Cameroon, Ghana, Zambia, Tanzania, Togo, DRC, Sudan Kusini, Msumbiji na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Raila anakabiliana na Mahmoud Youssouf wa Djibouti, Anil Gayan wa Mauritius na Richard Randriamandrato wa Madagascar kuwania wadhifa huo. Wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika utakuwa wazi mwezi Februari mwaka 2025 wakati muda wa kuhudumu wa mwenyekiti wa sasa Moussa Faki Mahamat wa Chad utakapokamilika. Uchaguzi wa wadhifa huo utafanywa mwezi Februari mwakani katika mkutano wa Muungano wa Afrika. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
We don't want to see Africans to be divided as Anglophones, Francophones, Lusophones.